Hello guys, karibu tena katika channel yangu ya YouTube, na leo naenda kuwafundisha namna ya kuchemsha mahindi mabichi. Mahindi haya ni kwa ajili ya kula tu, mimi pamoja na familia yangu. Huwa tunapenda sana mahindi ya kuchemsha mabichi. Kwa nataka niwafundishe. Kuna wengine hawajui kuchemsha mahindi, lakini kabla hujaangalia video hii mwanzo hadi mwisho, usiache kusubscribe hapo kwenye kipengele chekundu kimeandikwa subscribe. Ukibonyeza hiko utakuwa kila siku unapata video zangu nyingi. Video zangu zinalenga katika jamii, maisha ya binadamu kwa ujumla, yani katika mazingira tunayoishi. Kwa leo naenda kuwafundisha jinsi ya kuchemsha mahindi yangu mabichi na mahindi yangu manne tu na kwenda kuyachemsha kwa siku ya leo. Fuatilia video hii, usiache kusubscribe. Na hilo ndo sufuria langu la leo, naenda kuchemsha mahindi yangu na ninaenda kuyachemsha kwenye jiko la mkaa ili yaweze kuiva mpaka ndani. Unajua kitu kichemsha kwenye jiko la mkaa yanaiva vizuri, yanaiva mpaka ndani. Kwa leo naenda kuyachemsha kwenye jiko la mkaa. Tayari nimeshapanga mahindi yangu. Kwa hiyo kinachofuata hapo, kama ambavyo mnaona mahindi yangu yapo kwenye sufuria, nitaweka chumvi kidogo, chumvi kiasi ambayo nahisi hii itatosha na kuingia mpaka ndani kwenye mahindi yangu yatakapoiva, hata nikila nikute yawe yana chumvi mpaka ndani. Hatua ya pili, naenda na mimina maji ya kutosha. Sawa, nitaweka maji kiasi cha level ya mahindi yangu kama ambavyo unaona. Maji hayo nitaongeza maji kidogo. Naenda naongeza maji kidogo. Sawa, kiasi hicho naona yanatosha kabisa. Haya mahindi yangu yataiva vizuri. Kwa hiyo hapa naenda kuyanjika kwenye jiko langu la mkaa kama nilivyosema, napikia kwenye mkaa ili yaweze kuiva vizuri. Pia tunafanya bajeti ya gesi jamani. Kwa hiyo stay tuned, angalia jinsi mahindi yangu yanavyoenda kutengwa katika jiko langu la mkaa. Tayari nimeshainjika mahindi yangu kama ambavyo unaona kwenye jiko langu la mkaa. Nitayapa dakika kadhaa mpaka kuiva. Subiria, kaa tulia, uone kitu kitakavyoiva, tufurahie wote. Mahindi yetu ndio yanaendelea kuchemka, ngoja tuangalie na hali gani. Kama mnavyoona yamechemka.
Ndio.
Nimeyafunika na mifuko ili yaweze yapate mvuke, yaive mpaka ndani. Umeona eh? Nimeyafunika na mfuko na ndio maana sikuyamenya maganda. Sijamenya maganda, you see? Unaona kitu hicho? Kitu kinaiva. Yaani hapa nikipua hindi limeiva mpaka ndani. Kwa bado dakika kadhaa tu yaive. Sawa, umeona nitayafunika tena na mfuko yapate ule ujoto ujoto ule ili yaweze kuiva mpaka ndani. Sawa guys.
Shika na kitambaa.
Yafunike vizuri hewa isiingie. Then nayapa dakika kadhaa tena. Nikirudi tena yatakuwa yamekwisha iva. Guys, mahindi yetu kama mnavyoyaona yako vizuri, yameiva. Kwa hiyo kifuatacho ITV ni kuyala. Angalia. Yako vizuri, yameiva, matamu ile mbaya. Usiache kusubscribe channel yangu kwa ajili ya video nyingine kila siku. Utakapo subscribe, ina maana kila nitakapoposti video mpya utakuwa unaipata. Welcome.